Jezi yake ya Taifa Stars, aoni aibu, yeye anajivunia Utanzania wake.
Yeah. Ndio kitu yani mimi na ndio kitu ambacho mimi nimepishana na watu wengi sana kuanzia jana.
Umetoka nyumbani kishujaa kabisa. Huu ndio uzalendo.
Watu kuanzia jana wanaikebei timu ya taifa, na nimetoa rai kwa TFF kama inawezekana wale watu wakamatwe, kwa sababu imefikia hatua sasa hivi national team watu wanaiona kama ni timu ile mama. Unaposema national team kama unavyoona serikali.
Ndio.
Toa ushauri wako, toa ushauri wako sehemu husika utafika, lakini sio kuikebei timu kwenye vyombo vya habari. Na kuna hao watu nimeshaorodhesha majina, wako kama 6. Jana wameikebei sana national team.
Kina nani hao?
Nitawataja tu.
Wataje.
Ngoja nitawataja.
Kuwa huru, nchi huru hii.
Hao watu nitapeleka haya majina TFF wawafungie miaka mitano mitano kujihusisha na mpira na wasiende uwanjani.
Tuanze na nani, na Kevo?
Maana haiwezekani. Ngoja kwanza wamevaa jezi ya national team, pili wanaikebei national team. National team bendera mnapewa na serikali. Waziri husika wa michezo anakabidhi national team. Timu imeenda imefungwa. Mataifa kama Guinea, Ghana, Nigeria, Kameruni. Mimi nimetembea kwenye mataifa. National team zao wanazipenda sana. Timu ikifungwa watu wanalia, lakini huko wanakebehi. Jana mpaka mmoja hata anasema eti ametufungisha sijui yule baka. Hii kitu mimi inaniuma kutoka moyoni. Kwa hiyo mimi tabia hii nataka ikomeshwe. TFF kama mnanisikiza midai, hata msiponisikiliza nitawaleteni majina. 6 hao watu wafungiwe wasiende uwanjani. Na kuna waandishi wa habari kama watatu na wao wamesema kwa kebei national team. National team ndio taifa letu, hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Hii national team unavyoiona ni timu ya kuisifia siku zote, si kuikebehi. Kama unataka kuikosoa, kuna kuikosoa, kuna maoni yako unaweza ukapeleka ndani ya TFF, sio kukaa kwenye vyombo cha habari unaweza ukashifu. Wachezaji wengine wanasema afadhali timu yetu wachezaji warudi wacheze kwenye klabu yetu. Yaani Simba na Yanga imefikia hatua zimekuwa kama dini. National team sasa hivi watu hawaithamini kabisa kabisa. Jana mpira uliochezwa ni mkubwa mno. Watu waliocheza kombe la dunia na robo finali, nusu finali, wamecheza na national team.
Ukishabikia nguvu mbili una shida sana.
Imefikia hatua watu baada ya kuanza national team.
Ukishabiki nguvu mbili.
Mwacheni atoe ya moyoni.
National team hii, timu ya taifa ya Komoro, ya Morocco ilienda mpaka nusu finali kombe la dunia.
Sasa mbona kama analia?
Sisi jana mpaka dakika 45 tumeenda 0-0. Kipindi cha pili penalty ya Kibu Denis tumenyimwa. Na yule referee nimemkariri. Sio mara ya kwanza kunyesha timu ya taifa. Ana tabia kuinyonga sana timu ya taifa. Nimemkariri yule referee. Hii ni mechi kama ya tatu ya pili. Mechi tunazocheza anatunyonga yule referee. Kwa hiyo mimi kitu imeniuma sana. Kwa hiyo mimi kinachoniuma kwamba hao watu ambao wanaikebei national team, majina yao ninayo, nitawapeleka TFF wapigwe nyundo 5-5 na wasiende uwanjani, na waandishi wa habari watatu. Nimeshawaandika kwenye kitabu changu, nitawapeleka TFF, sisi kusema hadharani, ili national team watu waithamini na waiheshimu. Hii ni kama serikali unavyoiona. Maana nyuma yake kuna Rais Mama Samia, mbele yake kuna waziri, mbele yake tena zaidi kuna washabiki ambao tunaishangilia timu yetu.
Ambao ni wananchi.
Na hii kitu inabidi uzalendo urudi kuipenda timu yetu. Hii sio Simba na Yanga bwana. Kama unakebea Simba na Yanga ni huko. National team iheshimike. Na mimi sasa hivi yoyote atakayeenda kuikebea national team nitapeleka maji, nikufungiwa tu. Uende uwanjani kushambulia timu ya taifa.
Bwana mchungaji, sijajua kukutana na nini.
Mchungaji anachohitaji kwa sababu amesikia taarifa kwamba ukisifia sifia watu kuna tips unapata. Kwa hiyo hata t-shirt yenyewe amepewa pale.
Mambo ya tiketi.
Tiketi. Yaani shida yake ni tiketi au wasafiri na ndege.
Kwani t-shirt yako nyuma ina
Haina Mama Samia.
Sio.
Hii sio ile ya Mama Samia.
hii sio ya bandari.
Hii sio hii yenyewe.
Acha
Hii
Hii original.
bandari.
ulinunua hii.
Yaani kinachotokea hivi, Meja naye nitamuorozesha. Kwa sababu si wako 6. Meja naye nitakuorozesha, utakuwa huji hata hapa. Yaani hata hapa utakuwa huji. Hujihusishi na mambo ya mpira. Hili swala hili la kumvulia njuga. National team iheshimiwe na watu wote. Waandishi wa habari mheshimu. Tena nyinyi ndio inabidi muipambe timu yenu. Alafu nyinyi timu yenu mnaikebehi. Eti mwandishi wa habari amekaa eti kwenye redio au kwenye TV anasema eti beki yule, beki eti anamkebehi mpaka yule beki yule wa Yanga nani anaitwa nani? Eti ndo katufungisha. Mtu mwenye akili zake timamu kweli. National team unataja wachezaji moja moja. Kwa hiyo hii swala hili lifikishwe na nitalipeleka TFF watu wafungiwe ili watu waiheshimu national team.
Na mimi nikiwemo.
Na wewe ukiendelea jina lako nitalipeleka.
Bana, huyo ni mchungaji akizungumza kizalendo kwa uchungu. Kuna muda wanasema ujumbe wako unavyoutoa watu wanaweza wakapima umekutana na tukio la namna gani. Kuna muda ambao inawezekana wewe unashikilia roho afu unaona ndugu yako wa damu anazidi kukupigilia msumari, maumivu yaongezeke. Kwa hiyo kuna muda inakuwa inaumiza. Bwana mchungaji, namsikia anazungumza haya yote ni mara baada ya hapo jana Tanzania kukubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa timu ya taifa ya Morocco, mchezo ambao ulipigwa kule nchini Morocco, mchezo wa kundi E wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia. Ulikuwa ni mchezo wa 4 kwa Taifa Stars na ulikuwa ni mchezo wa pili tunapoteza, na michezo yote miwili katika minne ambayo tumecheza tumefungwa na Morocco kwa scoreboard hiyo hiyo ya 2-0 2-0.
Na kwa matokeo haya Morocco anakuwa ameshinda mchezo wake wa tano, hivyo anaongoza kundi akiwa na jumla ya alama 15, wakati Niger anasalia nafasi ya pili akiwa na alama 6. Tanzania tuna alama zetu tatu, tuna alama zetu 6, tupo nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi hilo ambalo ni kundi E kwenye timu za juu. Tutazame namna ambavyo mchezo ulikuwa wa kanda. Tulizungumza jana mchana hapa na Nsajigwa akawa anatutoa wasiwasi kwamba tusitegemee labda Morocco atatutesa sana, lakini kipindi cha kwanza tulionekana tunakaba kuliko kucheza mpira. Kipindi cha pili unaweza kusema quality ya Morocco ikaja ikatu outshine kabisa. Zilikuwa dakika 90 za aina gani kwa upande wetu mpaka tunaenda kupoteza kwa bao 2-0?
Yeah, ilikuwa ni mechi ambayo Morocco walikuja na system mbili tofauti. First half kidogo system yao ilikuwa ni kutegemea zaidi kuunda mashambulizi kupitia eneo la katikati, na katika muundo aliokuja nao jana ulikuwa ukiangalia muda mwingi Morocco walikuwa na line out kwenye 4141, japo kuna muda walikuwa wanajaribu kuongeza namba juu wanakuwa wengi kuliko chini. Timu yao ilikuwa inakaa kwenye shape fulani hivi juu unakuta kama ule mti wa Christmas unavokaa. Eneo la katikati alikuwa na baki single pivot ambaye alikuwa ni Amrabat Sufyan, lakini na wale mabeki wawili wakati, japo fullbacks zote mbili zilikuwa zinapanda kwenda kuongeza namba juu. El Khannouss anakuja kudrop eneo la katikati pamoja na Salibari, halafu kwenye mapana ya uwanja walikuwa na baki kina Ibrahim Diaz huku akijaribu kupeleka service kwa El Nesyri eneo la katikati. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba kwenye lile eneo Stars wao wakarudi na wakawa wanacheza kwenye 5-4-1. Ile 5-4-1 ilivyokuwa inacheza ni kwamba Novatus alikuwa na drop kuja katikati ya wale ma center back wawili, ina maana pale katikati tulikuwa tuna watu watatu. Kwenye mapana ya uwanja Zimbwe pamoja na Shomari Kapombe nao walikuwa wanabaki chini, halafu Faisal alikuwa anakuja kuungana na Mudathir kwenye eneo la nyuma hapa, huku Kibu pamoja na Clement pia wakirudi chini, na juu alikuwa anabaki Simon Msuva peke yake. Kwa hiyo Morocco akawa anajikuta kwamba pale ambapo alikuwa akipata mpira, options za pasi tukawa tunawanyima, kwamba mawinga wakipata mpira hawaoni sehemu ya kupeleka pasi, lakini pia ikawa inakuja kutokea kwamba hata wakitaka kudrive ule mpira labda kujaribu kufungua defense line ya Stars, kutokana na kwamba tulikuwa very compact, tukawa tunawalimit sehemu za wao kukimbilia. Kwa hiyo first half at least tulikuwa tuna uwezo wa kuwazuia Morocco, lakini bad enough ni kwamba kilichokuwa kinatukwamisha sisi ilikuwa ni uwezo wetu wa kubaki na mpira, kitu kinaitwa ball management, kwamba tulikuwa tukiwapokonya Morocco mpira kwenye zile turnovers, tutaufanyia nini ule mpira? Tulikuwa tunajikuta tupo kwenye scenario ya kwamba tunapokonya mpira tunawarudishia, tunapokonya mpira tunawarudishia. Kwa hiyo first half Morocco wakawa wanakuja sana, japo tulifanikiwa kwa limit. Second half Morocco baada ya kugundua kwamba sisi tupo kwenye low block na tumewabana sana maeneo, wakaanza kutumia zaidi opportunity walizokuwa wanazipata kwenye set piece. Ulikuwa ukiangalia utofauti wa set piece za Morocco kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ilikuwa ni namna ambavyo walikuwa wanatulia kwenye kupiga zile set piece. Angalia namna ambavyo kipindi cha pili walikuwa wanatulia wakienda kupiga zile set piece, hizo ni Zazuli alikuwa anaenda kupiga au yoyote alikuwa anaenda kupiga au Ibrahim Diaz ama yoyote alikuwa anaenda kupiga au El Khannouss alivyokuwa anaenda kupiga, lazima atadelay kwanza, ataonyesha ishara ili wafanya wachezaji wenzio wawe active kwenye ile set piece ambao wanapiga, alafu baadaye anapiga service. Good enough, service yao ya pili kwenye kipindi cha pili ya kona kupitia hiyo set piece wakafanikiwa kupata goli. Baadaye anakuja kupata goli tena kupitia mkwaju mwingine wa penalty ambao nao pia ni set piece. Kwa hiyo kilichokuja kutuua siku ya jana ni namna ambavyo tulishindwa kublock set piece, na hii ilikuwa inatokana na kwamba kuna muda kwenye zile set piece, kwa mfano ile goli la kona ilikuwa ni namna ambavyo tulishindwa kuzuia kitu tunakiita second ball. Jana kwenye kipenga hapa nilikuwa nazungumza kwamba kitu pekee ambacho Morocco anaweza akatuadhibu ni namna ambavyo tutadili na zile second ball. Second ball ni ule mpira ambao utadondoka baada ya shambulizi aidha kufa ama mpira kuguswa na mchezaji mmoja wakati wanaunda shambulizi.
Baada ya shambulizi.
Goli la kona tuliofungwa ni second ball. Imepigwa kona, umedondoka kwenye eneo ambalo tulikuwa hatuna mchezaji, Agad akafanikiwa kufunga ule mpira. Set piece iliyotokea baada ya ile penalty, angalia namna ambavyo walidrive ule mpira kulitafuta box, wamepoteza, wakawin tena, wakarudi tena kutushambulia. Kuna kuja kujikuta second ball zilituadhibu, lakini pia set piece nao ilikuwa changamoto. Lakini shida nyingine kama nilivyoizungumzia mwanzo ilikuwa ni ball management. Ukicheza against Morocco, namna sahihi ya kujilinda sio tu kupaki basi. Namna sahihi ya kujilinda ni kuutunza pia mpira. Bad enough jana tulikuwa tufanikiwi kabisa kuutunza mpira. Ndio maana yako.
Na hapo umezungumza kwenye eneo la ball management. Ukiwa ukiangalia kikosi kwenye makaratasi kabla ya mechi kiwa kinatoa matumaini kwamba inawezekana kuna muda na sisi tukakaa na mpira.
Yeah.
Ulikuwa ukimuona Faisal, juu yake Clement Mzize, tuna Kibu, tuna Msuva. Hawa ni ball carrier wazuri sana na ni wachezaji ambao pia ukiwatazama kwa namna moja ama nyingine ni attacking minded na tumekuwa tukiwaona.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni match order ndio iliyowatoa mchezoni mpaka tukawa tunaona tukipata mpira tunabutua, amna mtu mbele, au kuna namna ambavyo Morocco walifanikiwa sisi kutudhibiti? Kwa sababu jana mimi naangalia dakika 17 ndio walau tulipiga pasi tatu, zile pass combination pa pa pa. Dakika 26 ndio walau tulipiga pasi tano. Katika dakika 45 za kwanza, hayo huo ndio muda ambao walau tulipasiana zaidi ya mara tatu kwenye awamu mbili tu.
Na katika kipindi cha kwanza Stars kipindi kizima amepiga pasi 61. Katika hizo pasi 61, kipindi cha pili amekuja amepiga pasi 117 kipindi cha pili. Lakini katika dakika zote 90 siku ya jana, wachezaji wa Stars almost watano walishindwa kupiga pasi 10 kwenye mechi nzima waliocheza. Lakini mchezaji aliyepiga pasi nyingi jana kwenye mechi nzima ya Stars alikuwa ni Novatus aliyepiga pasi 27.
Ambaye ni halali kwenye eneo analocheza.
Yes, ambaye kwenye eneo aliyokuwa anacheza. Kwa hiyo kuja ukuta tuna wachezaji almost watano ambao game nzima wameshindwa kufikisha pasi 10. Mfano Kibu alipiga pasi 9 mechi nzima jana. Clement alipiga pasi 7, Msuva alipiga pasi 9, Mohamed Hussein alipiga pasi 9. Mudathir ndo alikuwa na rate mbaya kabisa. Mudathir mechi nzima alipiga pasi 5 peke yake. Kwa hiyo unakuja kujikuta ni kwamba pale ambapo tulikuwa tukipata mpira plan, kwa sababu tulikuwa tunacheza chini zaidi, kwamba tuna mpira tukiupata tunaondokaje kwenye eneo letu. Juu yuko Msuva peke yake, kwamba hawa mafullback wawili wako chini, mawinga wote wawili wako chini. Huu mpira tukiupata tunaupeleka kwa nani? Kwa hiyo tukawa tunajikuta is either tupige zile pasi fupi ambazo nyingi zilikuwa back pass. Bahati mbaya sana kama tuliangalia kwenye matukio almost matatu, back passes zilikuwa zinagoma kwa sababu goalkeeper tuliokuwa naye jana sio ball playing goalkeeper.
Hakuwa comfortable.
Kwa hiyo ilikuwa very risky kuendelea kucheza zile back pass. Ndio maana ukiangalia back pass nyingi zilikuwa zinatoka wapi? Hata Novatus hizo pasi 27 alizopiga, pasi nyingi zilikuwa ni back pass, kwa sababu kwenye final third ya wapinzani, kwa mfano jana kwenye box tumegusa mpira mara tatu. Kwenye box la Morocco, yes, box la Morocco tumegusa mpira mara tatu mechi nzima.
Kwenye box la mpinzani.
Lakini final pass, final third pass tumepiga pasi ambazo zilikuwa zifika almost 15 hivi. Kwa hiyo kuja muda mwingi tulikuwa tunacheza kwenye eneo letu. Nova ukijumlisha hizo pasi zake 27 ambayo ndio ilikuwa wastani mkubwa pasi kwenye mechi ya jana, alipiga kwenye eneo letu. Ibra Bacca ambaye naye alikuwa na pasi takriban 10 na kitu kama sio 22 alipiga kwenye eneo letu. Dickson Job alipiga pasi hizo kwenye eneo letu. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta kwamba tukipata mpira tunakaa zaidi kwenye eneo letu, meaning tunasubiri wale mawinga watanuke waondoke. Hasa unaposubiri ile delay wa wale wingers kuondoka, Morocco kwa sababu juu walikuwa wanacheza almost watu 7, nyuma walikuwa wanacheza na watu watatu, ilikuwa ni rahisi kwa wao kucheza ile 1v1 marking kwamba Sofyan Amrabat anaweza akamchukua Faisal Salum anavyokuja, central defender mmoja akammark either ni Simon Msuva, central defender mwingine akaenda kutulia pale na Kibu Dennis. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tukipiga mpira kwenye eneo is either tutegemee mchezaji wetu awe ana kasi kuliko defender wa Morocco, ama defender wa Morocco win ule mpira kwa sababu ya ile hate ambayo walikuwa naingia nao kwenye faida ule mchezo. Kwamba tutapiga mpira mrefu, watautuliza wao, wataanza tena kuunda shambulizi kwetu, kwa sababu mara nyingi pasi tulizokuwa tunapiga sisi zilikuwa ni pasi ambazo tulikuwa tunapiga zaidi kwa watu kuliko pasi ambazo tulikuwa tunapiga zaidi kwenye maeneo.
Maeneo.
Kwa hiyo najikuta kwamba Msuva akipata mpira, pasi ambayo atareceive anatakiwa kureceive pasi mguuni. Ukisha receive pasi mguuni tayari kuna delay ya ile shambulizi, na maana Morocco watarudi kwa haraka, wanatukaba tena, tunarudi kwao, wanarudi kwetu kutushambulia. Kwa hiyo tunajikuta kwenye hiyo scenario kwamba tukipata mpira hatuna namna ya kuwafungua Morocco, lakini pia tukiupata ule mpira tunacheza zaidi kwenye eneo letu, meaning wakitupiga tu counter press wanaweza kutupokonya na kutushambulia. Japo good enough ni kwamba ile defense line yetu ilikuwa solid jana, at least tulifanikiwa kucontempt mashambulizi mengi, na ndio maana Morocco hajafanikiwa kutufunga goli la open play, japo changamoto kubwa ambayo imejidhihirisha miaka yote. Nakumbuka hii si mara ya kwanza naisema hii kauli, timu za Tanzania changamoto yetu ya kwanza kabisa sio national team, sio club level, changamoto yetu ya kwanza kabisa ni set piece. Tunashindwa kabisa kuzizuia set piece. Ndio maana ukiangalia Simba anafungwa mara nyingi wapi? Set piece.
Kwenye kona, free kick.
Yanga anafungwa mara nyingi wapi? Set piece. Taifa Stars inafungwa mara nyingi wapi? Set piece. Kwa hiyo tukifanikiwa siku kuzuia hizi set piece, inawezekana tukawa tuna timu ambazo zina uwezo wa kucontempt wapinzani kwenye zile open play goals, na mwisho wa siku at least tutaanza kuimprove. Sasa itakuwa tu tunatafuta basics za namna ya kuunda mashambulizi, tutakuwa tunatafuta basics za namna za kutengeneza timu ambayo ina possess mpira kwa muda mrefu, huku sasa tukitafuta opportunities za kuwafikia wapinzani na mwisho wa siku kuwafunga.
Yes, hiyo ni namna ambavyo game ilikwenda na namna ambavyo tuliweza kuimanage game tukaruhusu mabao 2-0. Sisi tumezungumza hapa, lakini kwa upande wa kocha, kaimu kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco, yeye ameweka wazi kwamba mchezo ulikuwa mgumu, lakini wachezaji walicheza kwa maelekezo yake. Tumsikie kocha Hemedi Morocco.
Nafikiri ilikuwa mechi.